Naam.
Wema, niambie umeonaje mchezo wa Simba na Al Hilal?
Nashukuru Allah.
Mmepoteza lakini naona hamjachukia.
Hapana, kwanza sisi tumefurahi, timu yetu tumeiona ubora wake na kwenye mapungufu tumeyaona. Hilo ndo tunaloshukuru.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunachokiona kwamba tumejipanga kwa ajili ya ligi na mashindano ya kimataifa. Pale tutapoona sisi kuna mapungufu, viongozi wao ndo watatuelekeza. Sisi ni watu wa kuangalia, ni watu wa mpira, tuangalie mpira unavyochezwa. Kwa hiyo mambo mengine hao wanajua viongozi, hatutaji sana kuingia ndani, hapana, tunawaachia viongozi.
Mwalimu leo amesema alikuwa anajaribu kikosi chake, anawajaribu wachezaji. Hata Peter Banda anacheza namba 6, Jimison Mwanuke anacheza beki ya kulia. Wachezaji wamechezesha namba ambazo hatukutegemea hatukuwahi kuwaona. Hii leo umelionaje? Umeonaje wakicheza kwa nafasi hizo?
Mimi kwa binafsi kwanza nimefurahi kwamba najivunia na wachezaji wana uwezo kucheza kila namba. Kwa hiyo yani timu yetu sisi haina kumtegemea mtu kwamba mtu fulani akiwa anaumwa fulani atacheza. Hilo ndo tunaloshukuru Mwenyezi Mungu. Mwalimu tumemuona katuonesha kiwango chake. Kama kutakuwa kuna mabadiliko, basi viongozi wao ndio wanaijua. Sisi wengine hatufahamu kitu chochote. Sisi tunachoangalia ni football, Benjamin William Mkapa, tufurahi. Basi kama unavyoona hivi wamejaa watu kwa ajili ya Simba Sports. Hatuna lingine tena, mtangazaji. Kwanza tunashukuru ujio wenu nyinyi kutumulika live, kutuona. Hilo ndo tunaloshukuru sisi kama sisi, kwa sababu wengine tulikuwa hatujulikani, tunaonekana taifa tu fulani yule fulani, lakini leo live tunashukuru Mwenyezi Mungu katika hilo.
Ndio. Leo tunaonekana. Niambie unalizungumziaje mpira la mwalimu Zoran Maki? Simba inacheza kwa kushambulia sasa hivi.
Kwanza mwalimu nani Zola, kwa mimi binafsi nashukuru kuna baadhi ya wachezaji naona kama wamebadilika, inawezekana akatupeleka pale tunapohitaji. Sitomzungumzia kirefu zaidi kwa sababu naye ni binadamu, inawezekana kuna sehemu kunaweza kukatokea kikwazo, lakini kwa mpira si tumeuona umechezeka.
Kwa mpira mnashukuru.
Tunashukuru tumeuona umechezeka. Kama kuna mengine tutayaona.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Haruna Saidi maarufu Shamshama, mwanachama wa tawi la Vuvuzela na wa klabu ya Simba.
Nikushukuru Vuvuzela.
Asante sana.
Ndugu yangu, habari yako?
Safi kabisa.
Wema.
Kwema kabisa.
Kwa majina
Mimi naitwa Mgeni Ramadhani Mgeni, nafahamika kwa jina la Macho wa Simba Sports Club.
Macho wa Simba Sports Club, Mgeni Ramadhani Mgeni. Niambie umeonaje mchezo wa Simba dhidi ya Al Hilal?
Kwanza tumepata faraja na tumefarijika kwa siku hii ya leo kutembelewa na ugeni wenu huu na kuja hapa mjini ndani ya makao makuu ya klabu ya Simba, na hii kutudhihirishia na kuadhihirishia kwamba klabu ya Simba iko mjini na wanachama na wapenzi umewaona wamekuja kama kawaida kuja kuitizama timu yao kupitia TV, na leo tumefarijika vile vile kuona tumepata ugeni wa mpenzi wetu wa Simba Sports Club, mwana Simba mwenzetu Lampard, kwa kutuwekea TV kubwa akiamini ni sehemu salama. Kwa hivyo tumefarijika, lakini nimefarijika zaidi kuona timu yetu ya Simba Sports Club jinsi ilivyocheza Al Ahly Sudani. Tumeona kabisa mwalimu kuna kitu anakitengeneza. Mmoja ya mwalimu nilichokigundua mimi katika kukitengeneza ni kutofautisha kati ya mpira wa timu yetu ya Simba wanapocheza ugenini na wanapocheza nje ya ardhi ya Tanzania.
Nyumbani.
Kwa hivyo mwalimu alikuwa anatafuta umiliki wa mpira, kutofautisha kati ya nje na Tanzania. Kuna kitu alikuwa anakitafuta. Kwa hivyo tumeona amejaribu kila aina ya wachezaji na kuangalia mapungufu ya timu, lakini tumeona timu ilivyocheza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hivyo ndio maana umeona sura za wanasimba zimekuwa zenye furaha, kwa sababu wanaona kwamba kuna kitu kinatofautika kwa timu yetu ya Simba jinsi ilivyocheza na inavyocheza taifa na ilivyocheza kule. Kwa hivyo mimi naamini kabisa mwalimu na aina ya wachezaji, na mwalimu anatafuta kila aina ya vitu katika timu yetu ya Simba kuona kwamba tunashiriki vizuri katika michuano ya klabu bingwa na kuweza kusonga mbele zaidi kwa timu yetu ya Simba Sports Club. Naamini kabisa viongozi wako makini, benchi la ufundi liko makini, aina ya wachezaji waliosajiliwa wamesajiliwa kwa mazingatio ya uhitaji wa timu. Kwa hiyo naamini kabisa timu yetu itafanya vizuri zaidi kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika. Naamini hivyo.
Ameanza leo Dejan Djordjevic, mzungu wa Simba, dakika ya kwanza mpaka 90. Niambie kuhusu movement zake, niambie performance yake umeionaje?
Mimi nimeona utofauti kidogo kwa sababu anavyotokea sabu na alivyoanza leo. Mimi nasema wanachama na wapenzi wa Simba ambao tulouangalia mpira huu na ambao wenye kuitakia mema timu yetu ya Simba Sports Club, tumwamini. Naamini kabisa atafanya kile ambacho tunachokihitaji ama mwalimu anachokihitaji. Mwalimu amemwamini na leo amempa nafasi, lakini mpira wa Simba sisi tunaujua.
Leo tumeangalia kidogo, kuna vitu ambavyo vimekuwa tofauti, lakini hatujui mwalimu. Lakini kwa upeo wangu mimi, kwa timu ya Simba jinsi ninavyoifahamu, mwalimu kuna kitu alikuwa anakitafuta, lakini naamini kabisa mzungu yule akipewa nafasi vizuri zaidi na wachezaji wetu wakimpa ushirikiano zaidi, naamini kabisa atatufikisha mbali katika michuano ya kimataifa na hata ligi yetu ya Tanzania bara. Naamini hivyo kwamba mwalimu mzungu hakukosea, kwamba anajua kwamba yule ana kitu gani yule mzungu. Kwa hivyo tumwamini. Tumecheza Sudani, tumemaliza michuano, timu itakuja kucheza hapa tena tarehe 3. Wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba Dar es Salaam na mikoa ya jirani jirani, tuje kuisupport timu yetu. Kuhusu mzungu, ndugu mwandishi, mimi nina imani naye 100% kwamba atafanya kile ambacho tunachokihitaji. Naamini kabisa timu kubwa lazima iwe na mchezaji mkubwa na iwe na mchezaji mzungu, ndio utaratibu. Na ndio maana
Kwamba hebu rudia hapo. Kwamba timu kubwa.
timu kubwa lazima iwe na mchezaji mzungu, na ndio maana umeona hata watani zetu wametaka kukopa, wameambiwa wasubiri, watu wameandamana kwa sababu hao watu wa rahisi rahisi. Kwa hivyo wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba tumwamini mzungu. Hii ni timu kubwa, nafikiri mwenyewe unaiona. Leo umemwona hadi mpenzi wa Simba Lampard Electronic makao makuu Simba Sports Club katoa TV kubwa nchi 55 kuja kuiweka hapa kwa sababu anaamini kabisa ni timu kubwa, ina watu waelevu, watu wa amani na watu wasiokuwa na matatizo, ndio maana kaileta TV. Tumeangalia mpira na imerudi ndani. Hii ndio Simba Sports Club, na ndio maana unaona umati wa wana Simba mpaka muda huu tuko makao makuu ndani ya klabu ya Simba. Tumetoka kuisupport timu yetu, tumeiangalia timu yetu, na wanachama na wapenzi unaowaona hapa Simba Sports Club, mpira wa Simba wanaujua. Ndio maana wanajadili, wanaangalia timu ilivyocheza na timu inataka kitu gani, mwalimu ana uhitaji wa aina gani. Kwa hivyo naamini kabisa timu imecheza vizuri na marekebisho mapungufu yameonekana, mwalimu atafanya kazi na benchi la ufundi liko vizuri. Kwa hivyo tuamini hivyo.
Mimi nikushukuru sana.
Na mimi nawashukuru sana kwa kuja makao makuu klabu ya mjini, na mmeona TV mpaka sasa hivi zipo, lakini upande mwingine TV haiwezi kukaa nje sasa hizi. Kuna hatari huko.
Nikushukuru sana. Tumalizie na nani hapa tuzungumze? Nani mwingine tuzungumze hapa? Ndugu yangu njoo tumalizie.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.